Leo nilikuwa na ziara katika taasisi yetu ya afya mimea na viuatilifu. Lengo langu ni kuja kuangalia kazi zinazoendelea, lakini pia kama mnavyofahamu, ndani ya miaka 4 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kuimarisha hii taasisi. Jukumu la kwanza, hii taasisi mwanzo ilikuwa inadili na viuatilifu tu, na jukumu la afya ya mimea ilikuwa chini ya wizara. Kwa hiyo tukaunganisha taasisi, majukumu haya mawili yakawa chini ya taasisi moja iliyokuwa Tanzania Pesticide Research Institute ya utafiti wa viuatilifu pamoja na Plant Health Services ambayo ilikuwa chini ya Wizara ya Kilimo. Na tukapata taasisi mpya ndio inaitwa Tanzania Plant Health Authority, kwa maana taasisi ya afya ya mimea na viuatilifu. Kazi kubwa hapa tunalofanya ni utafiti na ufuatiliaji na kuweka rekodi kuhusu afya ya mimea nchini. Na kama unavyoona kwenye ziara yangu yote, tumeenda kuangalia mashine mpya tulizoweka kwenye maabara, na hii inaonyesha kwamba sasa hivi afya ya mazao ya chakula masokoni na hata yale yanayopelekwa nje yamekuwa insured. Lakini taasisi hii ndio moyo wa masoko ya nje ya nchi, ndani na nje ya nchi. Ili uweze kuuza nje ya nchi lazima upewe kitu kinaitwa phytosanitary certificate, cheti cha usafi wa afya ya mimea. Taasisi hii ndio inatoa cheti hicho baada ya kuwa imejiridhisha kwamba mazao unayopeleka nje ya nchi yamekidhi viwango vya kimataifa. Na maabara zetu ndani ya taasisi hii zimekuwa ISO certified, kwa maana zimepewa cheti cha ubora na taasisi ya kimataifa ya ubora duniani. Ili kutoa uhakika sasa, unapoambiwa kwamba una phyto certificate kutoka Tanzania, basi inaweza ikakubalika duniani kote. Unaposikia tunazungumza kwamba tumefungua masoko mapya kwenye nchi za nje, ni kupitia taasisi hii. Unaposikia kwamba sasa hivi tunaenda kuuza mazao yetu China na nchi nyingine, ni kupitia taasisi hii. Kwa kama sasa hivi tunafanya kazi ya kufungua mazao ya makadamia, lakini pia taasisi iko kwenye hatua za mwisho za kufungua mazao mengine kupeleka kwenye nchi zetu jirani ikiwemo Afrika Kusini. Hivyo nitoe uhakika tu kwa wananchi kwamba serikali kuhusu swala la afya ya mimea, serikali imewekeza vya kutosha. Shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini shukrani na pongezi kubwa pia kwa wataalamu ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha pamoja na uwekezaji huu wa serikali, basi vifaa vilivyowekezwa hivi hapa, elimu aliyoipata kufuatia uwekezaji wa serikali inatumika kwa manufaa ya wananchi na wakulima wa nchi hii.
Leo tulitembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, amekuja hapa kuangalia shughuli zinazofanywa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, na tumeweza kumpitisha kwenye maabara akajionea mitambo ya kisasa ambayo tumeinunua hapa kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa masalia ya viuatilifu kwenye mazao yanayouzwa nje na mazao ambayo yanaliwa hapa hapa Tanzania. Ni kitu kizuri, kinaenda kujengea, kuletea uhakika wa wafanyabiashara, lakini pia na wakulima na wananchi kwa ujumla. Lakini pia ameweza kujionea shughuli za ukarabati wa majengo ambayo tunafanya kwa ajili ya kuboresha majengo. Lakini pia ameweza kujionea mashine za kisasa kwa ajili ya kukaushia mbegu kule ambako tunahifadhi mbegu zetu za asili au kwenye benki ya mbegu ameweza kuona. Lakini pia ameweza kuona na kupata taarifa ya teknolojia ya kisasa ya portable DNA sequencer ambazo sasa hivi mamlaka inaenda kuzitumia kwa ajili ya kurahisisha au kuharakisha udhibiti wa visumbufu ya mazao kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, na ni namna gani kifaa hicho kitaweza kutuletea umahiri katika ufunguaji au biashara masoko. Lakini pia akiwa hapa ameweza kuona kutembelea pia kitengo chetu cha intelijensia za masoko ambacho kinafanya kazi ya kuchakata taarifa kwa ajili ya kuwezesha masoko, upatikanaji wa masoko katika nchi mbalimbali. Lakini pia katika kitengo hicho kinatoa takwimu za kiasi cha mazao yanayouzwa nje ya nchi kwenye mipaka yetu yote. Unaweza takwimu hizi zinapatikana kwa mwezi, kwa wiki, kwa mwaka. Kwa hiyo ni takwimu sahihi kabisa za tunapoongelea nchi ya Tanzania imefanya biashara kiasi gani Kwa mwaka huu kwa kipindi cha mwezi. Kwa hiyo unaweza kujua mpaka wa Tunduma wamepitisha kiasi gani cha mizigo, tumetoa vibali kiasi gani, imeingiza mapato kiasi gani. Hizi takwimu zote zinakuja moja kwa moja ni real time kwenye kitengo chetu cha intelijensia ya masoko. Kwa hiyo kwa ujumla Katibu Mkuu amefurahi kuona kazi zinazofanywa na mamlaka na kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, kazi ile ya kuleta tija katika sekta ya kilimo inaendelea. Ujio watunga sera kama hao wanavyo tembelea mamlaka, kwanza wanapata taarifa ambazo zinaenda kuwasaidia katika kufanya maamuzi mbalimbali. Na katika mazungumzo yetu leo tumekubaliana kwamba kila wiki tutakuwa tunapeleka taarifa za masoko, mwenendo wa masoko na mwenendo wa biashara za mazao yetu katika kule Wizara ya Kilimo.